Katika tukio la kihistoria na la nadra kutokea, Irani ilifanikiwa kulenga moja kwa moja kituo cha jeshi la anga la Marekani cha Al Udeid kilichoko nchini Qatar kwa kombora la ballistic na kuharibu kifaa muhimu cha mawasiliano ya siri. Pentagon imethibitisha kuwa tukio hilo lilitokea mnamo Juni 23 na liliharibu radom yenye thamani ya dola milioni 15. Radom hiyo ilikuwa sehemu ya mfumo wa mawasiliano ya satellite unaotumiwa na jeshi la Marekani kwa shughuli nyeti za kiusalama. Picha za satellite zilizotolewa na wataalamu wa ujasusi zilionyesha uharibifu mkubwa kwenye domu hilo la mviringo ambalo kwa kawaida huficha vifaa vya mawasiliano ili visigunduliwe na adui. Ingawa Marekani kupitia Pentagon imedai kuwa uharibifu huo ulikuwa na kiwango cha chini na kwamba kituo hicho bado kinafanya kazi kama kawaida, Irani ililielezea tukio hilo kama pigo lenye mafanikio makubwa na kulisifu kama ishara ya uwezo wa kijeshi wa taifa hilo dhidi ya Marekani. Kwa mujibu wa duru za kiusalama, shambulio hilo lilikuwa jibu la haraka la Irani kufuatia mashambulizi ya anga iliyofanywa na Marekani dhidi ya maeneo yake ya nyuklia wiki kadhaa kabla. Maeneo ya Isfahan, Fordo na Natanz yalilengwa na mashambulizi ya Marekani baada ya ripoti kuonyesha kuwa Irani ilikuwa imehifadhi kiasi kikubwa cha urani iliyoimarishwa hadi kufikia asilimia 60, hatua inayozua hofu kuwa kuna utengenezaji wa silaha za nyuklia. Zaidi ya kuwa shambulio hilo la kijeshi, tukio hilo limechangia mabadiliko ya kisiasa na kidiplomasia katika Mashariki ya Kati. Mashambulizi hayo ya pande zote yalikuja wakati wa kilele cha mzozo kati ya Iran na Israel ambao ulidumu kwa zaidi ya wiki mbili na kusababisha vifo, uharibifu mkubwa na taharuki ya kimataifa. Wataalamu wanaamini kuwa shambulio hilo la Irani dhidi ya Al Udeid lilikuwa miongoni mwa sababu kuu zilizopelekea pande hizo mbili kukubaliana usitishaji wa mapigano mwezi Juni kwa msaada wa Oman na Urusi. Kituo cha Al Udeid kilicholengwa kiko nje kidogo ya Doha, mji mkuu wa Qatar, na ni ngome kuu ya Marekani kwa operesheni zake katika eneo lote la Ghuba ya Uajemi na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Kinahifadhi ndege za kivita, drones, mifumo ya ufuatiliaji na mawasiliano ya satellite, na kimekuwa kiini cha operesheni za kijeshi dhidi ya vikundi vya kigaidi na majeshi ya adui. Kwa hivyo, kushambuliwa kwa mafanikio kwa kituo hiki ni ujumbe mzito wa kijeshi na kisasa kwa Marekani na washirika wake. Hadi sasa, Marekani haijaonyesha dalili za kujibu kijeshi shambulio hilo la moja kwa moja. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya ulinzi wanaonya kuwa ukimya huo unaweza kuwa ni wa muda tu, huku hatua za kulipiza kisasi zikitarajiwa kuchukuliwa kwa njia ya siri au zisizo za moja kwa moja. Wakati huo huo, hali ya tahadhari katika vituo vya Marekani kote Mashariki ya Kati imeongezeka kwa kiwango kikubwa, huku kukiwa na tathmini mpya ya mifumo ya ulinzi dhidi ya makombora ya Irani ambayo yameonyesha uwezo wa kulenga kwa usahihi wa hali ya juu. Katika dunia yenye mvutano unaozidi kupamba moto kati ya mataifa yenye nguvu zaidi kijeshi, shambulio hili linaweza kuwa mwanzo wa sura mpya ya migogoro ya kijeshi ya moja kwa moja baina ya Iran na Marekani, na pia linazua maswali mapya kuhusu usalama wa wanajeshi wa Kimarekani walioko katika kanda zenye migogoro.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.